Tumepokea hukumu kwa furaha kubwa kwa sababu ni kama mtandao wa kutokomeza ndoa za utotoni ambao umekuwa na wanachama 58. Ni mashirika yote kwa ujumla wake wamekuwa tukifanya kazi kubwa ya uhamasishaji kuhusiana na kutokomeza ndoa za utotoni, na kama mtandao tumekuwa tukitoa msukumo zaidi ama kipaumbele zaidi kuleta mabadiliko ama kutaka mabadiliko ya sheria ya ndoa ya mwaka 1971. Kwa hiyo hukumu iliyotolewa hivi karibuni ni imetufanya tukajisikia faraja kama wanamtandao kwamba kazi kubwa ya uelimishaji ambayo tumekuwa tukiifanya na mashirika ya 58 katika mikoa mbalimbali Tanzania, lakini pia kazi mbalimbali ambayo tumekuwa tukiifanya kama wanamtandao chini ya dhima yetu ya Sauti Moja, tumeona kwamba nguvu ya pamoja katika kulisemea jambo ama kusemea changamoto ambazo zinamkumba mtoto wa kike hapa Tanzania zinaleta tija, na kwa hili ambalo limefanyika ni faida kubwa na ni ishara kubwa ya kuonyesha kwamba kuna nguvu katika umoja, na katika mtandao wetu wa kutokomeza ndoa za utotoni hili limedhibitika. Na tunatambua kwamba nafasi kubwa ambayo imechukuliwa pia na Msichana Initiative chini ya Rebecca, mkurugenzi Rebecca, katika kulisukuma mbele, ambaye pia ni mwanachama wa mtandao. Na hata pongezi pia tunatoa pongezi, lakini pia ifahamike kwamba kumekuwa kuna jitihada mbalimbali hata kabla ya mtandao kuwepo, kumekuwa kuna wanaharakati mbalimbali wa masuala ya haki za watoto wamekuwa wakilipigania hili swala. Tumekuwa tuna wadau mbalimbali ikiwa ni pamoja na wazazi, lakini pia na wasichana wenyewe wakiwa wanataka haya mabadiliko. Kwa hiyo tunaona kwamba ushindi huu ambao umetokea sio tu ushindi wa mtandao, lakini ni ushindi kwa wasichana wote wa Kitanzania, wasichana wote na watu wote ambao wana mapenzi mema na wasichana na kutaka kuona kwamba wanafikia ndoto zao. Tunasema huu ni ushindi wa wasichana wote Tanzania, kwa sababu bado tunaamini kwamba hukumu hii haijafahamika, ni hukumu imetoka, lakini tunahitaji mabadiliko ya muda mrefu ambayo yataleta mabadiliko ya kifikra ya namna ambavyo tunavyowatazama watoto wa kike. Kwa hiyo tuna kazi kubwa ya kuelimisha jamii katika ukubwa wake zaidi, na lakini pia kazi nyingine kubwa iliyoko mbele yetu ni kuhakikisha kwamba ni kwa namna gani sasa bunge litachukua hatua katika kuhakikisha kwamba inafanyia kazi maamuzi yaliyotolewa na mahakama ya rufani. Ni namna gani tunazidi kuwashawishi wabunge kuhakikisha kwamba tunaona mswada unaenda bungeni, tunaona kweli kwamba yale yaliyoagizwa na mahakama ya rufani yanatekelezwa na muhimili wa bunge katika kipindi ambacho kimetajwa. Lakini kazi bado ni kubwa na hatuwezi kubweteka na ushindi huu, kwa sababu tunaamini kwamba elimu ni kitu kikubwa, na kubadilisha mitazamo na fikra za wanajamii inatoa nafasi kubwa katika kuleta ulinzi kwa mtoto, sio tu mtoto wa kike, lakini kwa watoto na ustawi wa taifa kwa ujumla. Kwa hiyo tutaendeleza harakati za kutoa elimu kwa jamii kuhusiana na gharama na madhara ya ndoa za utotoni, lakini pia ni kwa nini ni lazima mtoto wa kike pia apewe fursa na ya kufikia ndoto zake. Kwa hiyo kazi bado iko ni kubwa sana.